Pale vinapotokea vikao vya wazazi mashuleni, basi natamani mtuite, hata mkiniita mimi moja kwa moja nije sema na wazazi, kutokana na changamoto ambazo ninaziona barabarani, ambazo nyingine zinasababishwa na wazazi huenda bila kujua ama wanakuwa ni risk taker. Ninashuhudia wanafunzi barabarani wanasafirishwa na pikipiki kwenda shule kama school bus. Mbaya zaidi, wanapakiwa wanafunzi watatu mpaka wane, lakini sheria inakataza mtoto chini ya miaka 9 kupanda pikipiki. Lakini mara nyingine wanashuhudia watoto wa nasari chini ya miaka 3 au wengine wa miaka 4, na amekaa juu pale kwenye tank anasafirishwa kwenda shule. Athari zake ni kubwa, mbali ya kuwa kwenye probability kubwa ya kuumia akipata ajali, lakini pia kiafya si nzuri sana. Inaweza kaathiri mfumo wa upumuaji wake kwa kipindi chote ambacho anapulizwa na upepo mkali anapokuwa pale mbele, kwa sababu hakuna vizuizi vya aina yoyote. Lakini wazazi pia wanachangia kwa kupakia watoto wao kwenye bajaji. Nilishuhudia bajaji tumeikamata na watoto 11. Sasa sikuwa naamini sana, lakini watoto 11 tumewakuta kwenye bajaji. Nilimchukulia hatua kali sana yule dereva wa bajaji pamoja na media wake. Hiyo ni mifano ambayo mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho.